Simba, umeona saves alizozifanya ni wazi kwamba wamefanikiwa katika eneo hilo.
Ya, kipa wanaye lakini sio kipa wa daraja lile kama la Djigui Diarra. Kipa wanaye lakini sio wa daraja lile kama la Djigui Diarra. Kwa mfano chance aliyoipata Kiimbwa angeipata mchezaji mwingine angeweza kutafuta namna ya kuattempt na kupata goli. Ni kipa mzuri. Unajua shida ya hapa Tanzania, wachezaji unaowasajili ukitaka kuwafananisha na wachezaji wa Yanga ndio unapokosea. Na ndio maana alikuja Elie Mpanzu Kibisawala wakasema ni kama Pacome. Kilichotokea mmeona. Amekuja Anicet Oura, wengine wameenda mbali zaidi. Alivyokuwa Isaac Mimosa alikuwa anamweka Pacome benchi. Kwa nini unamsajili mchezaji unamfananisha na mchezaji wa Yanga? Daraja la Yanga tuliloliweka. Goalkeeper wao waliomchukua ni mzuri, lakini bado sijamuona mpaka nikakwambia kwamba yuko level za Djigui Diarra. Ni kipa mzuri na atawasaidia Simba kuondoka kwenye aibu ndogo ndogo.
Kwa aina ya sajili ambazo wamezifanya sasa na mechi kama ulivyoiona siku ya leo, wenyewe wana furaha sana siku ya leo kwamba timu imecheza vizuri.
Wao furaha muda wowote wanapata furaha na muda wowote wanapata huzuni. Na ndio maana msajili mmoja wa Clatous Chota Chama ulisikia watu wanaimba Mangungu wapepewe. Lakini sikufichi hiyo mechi ya Esperance de Tunis inaisha, wao wamefungwa kwa Mkapa. Kelele zinarudi pale pale, wanasahau walisema mwenyekiti apepewe. Kwa hiyo hawa furaha zisi, yani kuvuja kwa pakacha nafuu ya mchuuzi. Lazima likujualo alikuli likakwisha. Lazima likubembeleze. Umebembelezwa na ushindi wa Mashujaa, umepupazwa hapo mbele, mechi inayokuja umeshinda, lazima ukae kama unataka utaki. Kwa hiyo hawa wako kwenye hizo njia ninazokuambia.
Wewe ni shabiki wa Young Africans na kwa mujibu wa wewe unavyozungumza ni kwamba timu yako imefanikiwa. Kwa namna ulivyoiona Simba inavyotengeneza kikosi chake, unadhani wanatengeneza ama wanazidi kubomoa ukilinganisha kikosi cha msimu uliopita na kikosi cha msimu huu? Namba kubwa wachezaji ambao walichangia magoli msimu uliopita wametoka na sasa wameingiza namba mpya ya wachezaji wengine.
Wanaboresha kikosi chao, issue sasa inakuja, wanaweza kukimbizana na kasi ya Young Africans. Kwa sababu sometimes football ni mchezo wa wazi. Hauwezi ukasema anavyocheza Libasse Gueye ni sawa na alivyokuwa anacheza Joshua Budo Mutale. Budo ni mchezaji ambaye alikuwa unaona kabisa uwanjani kama tena ataki, yani mwili ushakataa. Lakini huyu Libasse Gueye unaona ana drive, anafika, magoli kama yale anafunga ya kukevu. Kuna namna kitu kimeongezeka kwenye kikosi chao. Issue inakuja kuwa compete na Young Africans. Hapo ndo tatizo linapoanzia. Kama kwa daraja lao hili kuna namna wameongeza kitu na ushindani unaongezeka kwenye kikosi. Kwa sababu hata alivyokuwa anacheza yule Nixon Clement Kibabage hajafika kweli daraja la Zimbwe, lakini unaona kabisa kuna namna ame outshine Antonio Mligo. Kwa hiyo kuna kitu kimeongezeka lakini kijafika standard za Young Africans. Huu ni ukweli ambao akiongea mchambuzi anaweza kaonekana yuko upande wa Yanga, lakini huo ni ukweli.
Wakati wanafanya usajili, wewe ulimposti Nickson Kibabage pamoja na Libasse Gueye ukasema kwa hapa Simba mmepata wachezaji.
Si unaona wanavyo flow uwanjani.
Umeonekana wazi.
Kibabage anavyocheza upambanaji wake. Anaweza kawa hana hiyo quality ya namna hiyo, lakini upambanaji uwanjani. Libasse Gueye unaona anavyocheza, kuna namna tu unaona upambanaji umeongezeka. Kwa hiyo wamepata wachezaji wazuri. Issue wataweza kumaintain kwenye ubora. Nimekutajia hapa ma MVP Simba wamewasajili last season. Debora Fernandes Mavambo amekuja Simba, nini kimetokea? Alipoondoka sasa hizo unaona anavyoimbwa kule nje. Amekuja hapa na mtu anaitwa Leonel Ateba, alikuwa anasemwa striker mzito sijui nini nini. Ameenda kwa Waarabu kule anafunga. Shida atapata mwendelezo? Joshua Budo Mutale hapa tumemcheka mpaka anaondoka Tanzania hajafunga goli ligi kuu. Anaweza kaenda ligi ya Kongo akaanza anafunga kila siku. Shida waliosajiliwa watapata mwendelezo? Kama mwendelezo haupo Simba matatizo yako pale pale.
Nyinyi mna mchezo kesho kutwa wa ligi ya mabingwa Afrika Zanzibar. Tarajia mchezo utakuwa namna gani kwa upande wako?
Unacheza na Al Ahly, dude kubwa barani Afrika. Matokeo utayoyapata wewe kama ni ya ushindi ni ya sare, mpira mzima Afrika utajua umepata matokeo kwa kufluke kama wajaangalia mpira. Kwa hiyo unapoenda kucheza na Al Ahly unacheza na timu kubwa. Umesikia Ali alikuwa anasema airport pale. Al Ahly wanaweza wakacheza vibaya wakapata moment mbili wakakumaliza. Wewe umemwona yule Mama Ashur? Yaani yule anakuambia kabisa sasa yule ndo mchezaji anayechipukia kama sisi tunavyomuona Clement Mzize kwenye Yanga. Anacheza mpira kwa namna. Trezeguet umemwona mtu anaenda hewani ana uwezo wa kuganda hadi hewani anafunga. Hiyo mechi siizungumzi sana lakini kamati zetu zinaenda kukaa sawa, wameshinda kwao na sisi tuna chance ya kushinda kwetu. Al Ahly hata ukimfunga hautakuwa mgeni. Simba wameshamfunga, Yanga kina Cannavaro washamfunga. Je, unaenda vipi kushinda dhidi ya Al Ahly? Ni ngumu kimahesabu, lakini kwenye football jambo lolote linatokea. Kamati zinaenda kufanya kazi, tunaenda Zanzibar kufanya kazi kutafuta matokeo. Kama sio hata tatu za muhimu, tupate hata alama moja. Na ni kitu ambacho kinawezekana. Tunaenda kujaribu. Na wala ikitokea Yanga amefungwa Zanzibar na National Ahly, wala sio jambo la kushtua wala la kusema kwamba Yanga amefungwa nyumbani. Kila mtu anajua daraja la Al Ahly. Kila mtu anajua kuanzia kwenye goalkeeper mpaka kwenye mshambuliaji wa mwisho wa Al Ahly ni daraja gani. Pengine mshahara wa mchezaji wa mwisho wa Al Ahly ndio mshahara wa mchezaji wa kwanza wa Young Africans. Kwa hiyo ni bado ni mapema sana kuzungumzia mchezo huu. Tutaanza kuuzungumzia kuanzia kesho Kwenye hamasa ya kwenda kwenye mchezo wa kesho kutwa.
Shukran sana.
Shukrani sana.